Kubwa kabisa siku ya leo tulikuja kutoa ufafanuzi kwenye maswali 4 mpaka 5 ambayo mashabiki wanachama Young Africans walikuwa wakijiuliza kwenye mitandao na kwenye matawi yetu. Namba moja ilikuwa ni swala la jezi mpya zatambulishwa lini. Namba mbili ilikuwa ni swala la benchi la ufundi. Benchi la ufundi ambao wamemshuhudia kocha mpya tu ametangazwa kocha mkuu, wasaidizi wake ni kina nani. Namba tatu ilikuwa ni usajili. Wanasikia kila siku stories za namba 6 amekuja, jezi namba 6 ameingia, hivi na hivi na hivi, usajili wa Young Africans ukoje? Namba 4 tulikuwa tunakuja kuzungumza kuhusu wiki ya wananchi, jambo ambalo pia wananchi wamekuwa wakiliuliza sana. Kwa hiyo baada ya kutoa ufafanuzi wa masuala haya ambayo tumewaelezea mashabiki na wanachama Young Africans, mambo yote haya ambayo wanayauliza ndani ya wiki hii yanakwenda kupata majibu. Wiki hii watakwenda kujua benchi lao la ufundi lote ambao itakuwa linaongoza timu yetu. Wiki hii tunakwenda kulaunch jezi mpya za timu yetu. Lakini pia swala la usajili, nimewaambia wanachama Young Africans tushafunga usajili wetu. Ukisoma saizi taarifa kwa mwandishi yoyote kwamba Yanga inamfukuzia mchezaji fulani, huo ni uongo. Ambao tulikuwa tunawafukuzia tumeshawapata na tumeshamalizana nao. Kilichobakia sasa hivi ni kuwatambulisha tu wachezaji wa Tanzania waweze kuwafahamu. Kwa na wao pia tutaanza kuwatambulisha ndani ya wiki hii. Wiki ya wananchi, timu inakwenda kucheza nayo tayari tumeshamalizana nayo, iko tayari. Kwa hiyo mambo mengi ambayo walikuwa wanaulizwa na wanachama wetu wiki hii tunakwenda kuyatolea majibu yake. Ni kubwa kabisa ambalo tukutana na waandishi wa habari leo kwenda kuwaelezea ni mwaliko ambao tumeupata kutoka kwenye serikali ya Malawi. Serikali ya Malawi nafikiri wote mnafahamu, siku ya tarehe 6 watakuwa kwenye maadhimisho ya miaka 59 ya uhuru wa taifa lao. Kwa kipekee kabisa Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ameialika klabu ya Young Africans kwenda kucheza mchezo maalum wa kirafiki dhidi ya Big Bullets pale Malawi kwenye siku hiyo ya sherehe za uhuru. Ni siku ya tarehe 6. Kwa hiyo sisi tutaondoka hapa nchini siku ya tarehe 5 asubuhi, na kwa sababu mgeni wa heshima kwenye sherehe hizo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa hiyo tutaondoka Jumatano asubuhi, tufike mapema tuje tumpokee pia rais wetu akiwa anaingia Malawi. Baada ya mapokezi hayo tutakuwa na session kidogo ya mazoezi, alafu jioni tutakuwa na hafla maalum ya kukutana na rais wa Malawi. Kwa hiyo hapa muelewe kwamba tunakwenda pia kula ubwabwa na rais wa Malawi. Tumekula ubwabwa na rais wa Tanzania, tunakwenda pia kula ubwabwa na rais wa Malawi. Hii ni heshima kubwa ambayo klabu yetu imeipata kuwa klabu ambayo inakwenda kucheza mchezo wa kirafiki, mchezo maalum kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru. Hakuna sherehe namba moja kwenye taifa lolote inayozidi sherehe ya uhuru wa taifa hilo. Kwa kwenye sherehe hiyo wa Malawi wameona klabu ya Young Africans tuna vigezo vyote vya kwenda kutoa burudani siku hiyo. Kwa niwaambie wanachama na mashabiki wa Young Africans, timu yao itaondoka Jumatano siku ya tarehe 5 tukiwa na ndege maalum. Tukiwa na ndege maalum ambayo itaondoka nayo Tanzania kuelekea Malawi. Kwa kuthamini hilo, kuona kwamba tumepewa thamani kubwa, uongozi wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said na kamati yake ya utendaji, na wenyewe pia umetoa zawadi kwa mashabiki wa soka wa Malawi ambao watafuatilia mchezo huu. Ni zawadi gani? Siku ya kesho tunakwenda kutambulisha mchezaji mpya maalum, ikiwa ni zawadi kwa Malawi. Mara nyingi wachezaji wapya huwa tunawatoa kwenye wiki ya wananchi kuanza kuonekana wakicheza. Lakini hii kwa kipekee, kwa upekee wake, tunamtoa mchezaji wetu mpya mmoja ambaye tumeshafanya na mawasiliano naye, na hivi ninavyozungumza tayari yuko makao makuu ya club kwa ajili ya kupigwa picha, kuandaliwa vizuri, kwenda kuwapa raha wa Malawi, kuwapa raha wa Tanzania, kuwapa raha mashabiki wa Young Africans kwenye mchezo huu siku ya Alhamis. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tumekuja kuwaeleza wa Tanzania, na naamini wa Malawi watakwenda kuenjoy performance ya Young Africans.
Mchezaji ndio huyo,
Team yote imeitwa kambini. Na niwapongeze sana wachezaji wa Young Africans baada ya kupewa taarifa hii, wapo kwenye off season lakini wameitikia na wamesema wanakwenda kushiriki kwenye sherehe hizi za kitaifa za Malawi.
mchezaji ambaye mnamtambulisha siku ya.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.